Ameonya na kutishia kuwakamata viongozi wanaopanga kunradhi ghasia kwenye mikutano yao ili kutafuta huruma kwa wananchi. Murkomen amesisitiza kuwa serikali haitavumilia machafuko yanayochochewa na wanasiasa kote nchini tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza katika ibada ya kanisa ya AIC Kipkelion katika kaunti ya Kericho, Murkomen alimsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kusafirisha wahuni na kusingizia polisi kwa ghasia hizo.
Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria.
Tuelekee.